Raila Amolo Odinga hata yeye atakufa nini? Na hata Musa anaongea tu hapa, wacha sasa nimgongie juu amesahau. Uhuru akitoka kwa government ndiye alijengea Raila Amolo Odinga barabara kwenda kwake. Kwa kama si kweli? Tuliona hapa, mbona hakujenga hiyo?
Na alijenga kwa nini?
Alimjengea juu aliona hawezi jenga.
Kwa nini alimjengea? Kwa nini alimjengea?
Alimjengea juu hawezi jenga. Nikuulize, hakuna yeye sasa hawezi yeye.
Ni Raila alimwambia nijengee. Ha?
Hawezi, hawezi.
Si ati hawezi.
Hawezi.
Na wacha nikwambie kitu.
Omosi bwana, wacha kudefend kitu hakuna.
Bwana, unaona huyo Raila Amolo Odinga mwenye analeta jina yake hapa, huyo Raila Amolo Odinga.
Mimi hata sijaleta, hata sitaki kumention.
Ni mtu mwenye anaweza toka kwa nyumba yake hivyo hivyo na atoke nje na apewe kila kitu.
Hiyo ni up to him, kwani nakula? Hiyo ni yake na watoto wake. Mimi ni yangu na mimi hata nilale njaa.
Songa venye unaongea unaweza enda nyumbani,
Ndio ni kwani nikienda naenda kwani Omondi kutoka Migori hadi Siaya elfu ngapi?
utaenda kwetu. Songa, utaenda kwetu.
2000. Mimi hata Siaya hata sitaki kujua. Mimi natoka Migori. Kama una development up to you Omondi.
Utaenda nyumbani wewe.
Kwani Migori wako na development?
Migori kwani unaweza compare na Siaya? Migori unaweza compare na Siaya? Uko na hata kampuni. Dominion ulikuwa nayo ilienda wapi? Ilivutwa na nani?
Migori si mko na airport.
Nini?
Airport si mko nayo.
Ile si hapo, ile ni este. Ndio tuko nayo, tuko na Sony.
Ati Migori wako na
Na during campaign time wanakuja wanachukua pesa Sony, wanaenda nayo.
Migori
Bwana, lazima tuseme tu. Umejua tuache kukaa tu wale watu unaimba tu unaimba tu.
Sema uko na airport. Bwana, hapo anaweza penye Hakuna barabara.
Hadi mtu ataniuliza aje?
Nataka nikwambie barabara, kuna barabara
Hadi mimi kende kidi songa songa. Nikiongea hivi nitarudi nyumbani. Ndugu yangu, mimi hata waniue watakula mwili yangu.
Japi, ile ndara mowuok
Watakula, hawatakula. Nitapelekwa Migori, niwekwe kaburini, lakini hawatatonga watanifuata.
donjo Maya,
Wale waliua Tom Mboya bado wanatembea kwa hii dunia.
donjo Waringa,
Wale waliua Sankara bado wanatembea kwa hii dunia. Wale waliua Sarafina, wale waliua nani? Steve Biko, wale waliua Oliver Tambo, hata ule alipiga huyu Mrasa nani?
ndara donjo Machangwe, donjo Anyuongi, kata
Lucky Dube risasi, bado anakula. Ndugu yangu, ingekuwa watu wanakaa milele milele kwa hii dunia, Hitler angekufa.
ndara mawuok
Hitler angekufa. Robert Mugabe angekufa. Do you know that? Moi mwenyewe angekufa. Kenyatta angeenda.
kadhi Akado, nitie kama odong' be
Do you know that? Koitalel Arap Samoei angekuwa milele na milele.
kumoro amora.
Biwott angekuwa. Eh? Watu wazuri wanaenda, watu wabaya wanaenda. Unaona? Sasa mimi watu wanasema nitaenda wapi? Nitafanya nini? Mimi ni maiti na wote watakufa. Siku ndio ujui. Siku ikifika mimi kama ilipangwa watu wa ndio wataniua. Ndugu yangu, hata niende Amerika nirudi hapo wataniua. Kama ni gari ndio hiyo hiyo. Kama ni sumu ndio hiyo. Sasa unaniletea nini? Kuzaliwa ni bahati, kifo ni kuzaliwa ni bahati ama ni ajoria?
Wewe una uwezi kule, uwezi
Na kukuua kukufa.
wakuoa kukule.
Hey, ndio nataka kumwambia watu, hata ule alipigwa ng'ondo risasi juzi juzi ataenda.
Huyo bado
Unaona? Hata kama bado na ataenda.
hakufi saa hii.
Nataka kusema hapa Kenya, unaona, nikimalizia nasema hivi.
Na 107.
Unaona, ukiangalia during colony period Afrika, wale wote wangekuwa collaborator, ndugu yangu, hatungepata independent. Hatungepata independent hata leo. Wewe unadhani watu wote wangebehave kama Nabongo Mumia? Huyu Nabongo Mumia. Watu wote wangebehave kama Odera kama kutoka Lula. Ungepata nini?
Hizi vitu zote
Watu walijitokelezea wakarisk maisha yao. Akina Koitalel Arap Samoei, huyu wa Nandi. Akina watu wa Mau Mau walirisk maisha yao ndio tukapata nini?
sasa tunaongea Jakarta barabara tengeneze
Independent. Lakini sasa tuwezi risk maisha yetu, ndio tuseme tu Ruto ni sawa, broad base ni sawa.
hivi.
Tutapata changes siku gani?
Sisi tunaongea tu tufurahishe watu.
Watu. Lakini sio watu.
Sasa wewe unatoa meno.
Eh? Lakini hati ukisema kweli hakuna development, mtu anakuja anasema oh, bwana mambo yako bwana Mungu peke yake ndio anaweza kumunilo useme Baba, Baba, the Father and the Son, the Holy Spirit, amen.
Bana, naweza jibu tu.
Lakini binadamu anatembea, siwezi.
Naweza jibu songa songa dakika moja tu peke yake, nimeomba tu.
Mpe tu nafasi.
Si uache amalize ndo eh.
Akimaliza dakika moja tu.
Nikimalizia, najua maneno ni mingi. Ukweli ilifanya John the Baptist akuwawe. Nasikia hata ukisoma Biblia. Ukweli ilipata Shadrach, Meshach na Abednego waliwekwa kwa moto. Unaona? Lakini hawatakubali. Saa hii mtu amechukua nyota ya Raila. Ndugu yangu, wacha nimalize na hii. Nilikuwa nasahau. Raila Amolo Odinga amepigania Kenya. Unaona? Hakuna mtu alilazimisha Raila Amolo Odinga kupigania Kenya. Na yeye mwenyewe ndiye alivolunteer kama Mkenya. Juu ako na damu ya Afrika. Unaona? Akaenda pale akasema wacha nikufe na mimi nasema tu hivi.
Kunya dia dia.
Let me explain.
Hakuna hata Kwame Nkrumah. Hakuna mtu alitoka kaenda kumwambia wacha tu.
Hadi apenji okana penyi notimo ni jaduong' notimo ni ang'o?
Nasema nyamaza.
Notimo ni ang'o?
Almost let me explain, can I explain?
Bana wewe unadharau Raila.
Kwame Nkrumah, almost let me explain.
Ah, wewe unadharau Raila.
Kwame Nkrumah ya Ghana.
Yaani unasema hakuna mwenye aliambia Raila kupigania Kenya.
Nyamaza, nyamaza. Pigania Kenya.
Hakuna mwenye alimwambia pigania Kenya.
Hakuna, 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 hakuna. Yeye mwenyewe alifanya hivi, bwana nyamaza Omos.
Bana songa songa.
Hata Omos hakuna.
Ineno in gi afya maber kianyo Raila kama ibiro bedo gi afya.
Omos nyamaza, let me explain bwana. Ah, let me explain.
Unaona kitu utakuwa na afya mzuri.
Let hakuna sijamtusi. Let me explain. Ah, Omos ongea basi.
Utakuwa na afya.
Ongea.
Songa unasema kwa mbele ya media ati hakuna mwenye aliambia Raila pigania Wakenya.
Nimesema let me explain Omondi. Let me explain. Nataka kuexplain na example ngapi?
Jamani ngani ngino cha Joluo kabisa.
Ine. Ona. Nataka kuexplain ngapi? Ine. Ine. Namba moja, naingia kwa Kwame Nkrumah kutoka Ghana.
Ngani ngino cha Joluo oyawo nyaka odhi nyaka duka.
Do you know that?
Onge chiemb Jaluo mouso ka iye.
Omos, let me tell you one thing. Hiyo ni yako. Omos anaongea hivyo.
Ok ous
Yeye anaongea hivyo. Gaucho alimbai na pesa ngapi?
Songa.
Alimbai na pesa ngapi? Huyu ni best yangu lakini ananikujia sana.
Songa, songa, songa.
Akuja hadi kwa duka bwana.
Ukitaka wacha nikwambie.
Akuje mpaka kwa duka na yeye na Gaucho.
Songa, songa.
Ah, Omos.
Nataka nikwambie kitu.
Mimi hata
Ukitaka tuongee.
Mtaongea.
Ukitaka tuongee venye unakuja. Hakuna kutoroka, tuongee.
Omos.
Ni sawa.
Mimi sina ubaya.
Ukitaka tuongee venye umeanza, ukitaka tuongee venye umeanza, tuongee.
Mimi Kennedy songa songa. Mimi Kennedy songa songa. Na maneno Mungu amenipea, nitakupiga kumi.
Kwa media tuongee. Tuongee.
Kumi.
Utanipiga.
Na mimi nini kinasema?
Utanipiga. Chukua hapo kwa pesa, endelea.
Nasema hiyo ni yako.
Siongei.
Nasema hivi, wacha ni explain alafu tukuje hapo kama unataka hiyo vituko tuanze. Nasema hivi Mr.
Hapo ndio ungeanza nayo.
nani? Sawa, nasema hivi. Ndugu yangu, ndio ukue a good politician. Ndio ukue a good politician. Hata ufanye political science, ndugu yangu. Ukishafanya form 4, upate grade mzuri, upate B+, B plain, A plain, A minus. Lazima ujue uliperform kwa Eastern government. Kweli ama si kweli? Lazima ukue ulisoma CRE. Kweli ama si kweli? Na lazima ukue ulifanya job na hizi languages zingine. Unasikia vizuri? Alafu masaa unataka kupiga politics, lazima flash ujue dunia mzima iko aje. Na ingia kwa Kwame Nkrumah of Ghana. Kwame Nkrumah alikuwa the leader of party of UGCC, United Gold Coast. Unaona? Walipata independence 1954. Hakuna mtu alilazimisha Kwame Nkrumah aende apigania watu wa Ghana. Kuna mtu alimlazimisha? Just come South Africa. Kuna mtu alilazimisha Mandela aende apigania South Africa. Kuna mtu alilazimisha nani? Mzee Jomo Kenyatta. Kuna mtu alilazimisha Oginga Odinga. Waliona sisi kama Africans, let us come together, allow to fight for our rights. Kweli ama si kweli? Ndiye kama saa hii kuna mtu analazimisha watu wakuje kwa bunge la Jacaranda. Tuseme tu kweli. Oria, kuna mtu anatoka kwa nyumba ukuje. Mimi hakuna mtu ananitoa. Mimi nakuja napiga polisi narudi kwa nyumba yangu. Nikikosa wani hakuna mtu hata atanipigia simu Songa kuja.
Yaani Songa anasema hakuna mwenye aliambia Raila pigania Wakenya.
Hiyo ni right yangu. Nasema Raila Amolo Odinga, nakuja hapo. Raila Amolo Odinga walikaa chini akaona wacha wapiganie Kenya juu yeye ni Mwafrika na kuna damu ya wa Afrika. Akina Raila Amolo Odinga, akina James Orengo, akuna Kibaki, eh?
Unakuwa Mjaluo ri.
Ni hivyo. Sasa after hiyo ndugu yangu, hata Orengo ni Mjaluo, mimi ni Mjaluo.
Jaluo Jaluo
Orengo ni Mjaluo, kwani Mjaluo kamili anakaaje?
Jaluo
Anafikiria na nini? Na hapa ama na tumbo?
Jaluo.
Eh?
Yaani unapinga baba.
Who is ai?
Hajampinga bwana.
Ah, amesema.
Kwani yeye ni Mungu?
Unasikia? Unasikia?
Bwana Mungu peke yake niwezi pinga mtu anaurekebisha. Hata Raila Amolo Odinga anakubali, anasemanga kama mtu atakuja kuongea ni sawa, hata yeye mwenyewe anajua kuna weakness zake. Lakini let me tell you one thing ndugu yangu, hata Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, mbona Raila Amolo Odinga anapenda Sifuna?
Unajua Raila anaheshimiwa na Kenya wote.
Mbona Raila Amolo Odinga anapenda Babu? Buju Babu anajua Babu akuna stand. Bwana huyu Raila Amolo Odinga watu wanaona sahi. Just go and read the story of Raila Amolo Odinga. Early 1990s, watu wa Kenya 1994, 1997, soma. Ujue vile Raila Amolo Odinga alikuwa anaongea kwa parliament, akipiga Martha Karua, ilikuwa aje? Alikuwa anasema no ni no.
Ah, wewe unapinga Mjaluo, hiyo ndio shida.
Nini? Kama yeye ni mbaya, na mbona, let me tell you one thing.
Ule ni Mkikuyu, ule ni Martha.
Mbona yeye alipinga Orengo?
Ah, wewe unapinga Mjaluo.
Si kupinga, mimi nataka changes. Wewe unataka kusema kati ya Sifuna na Opiyo Wandayi na Opondo Kaluma. Nani Raila anapenda nani? Sifuna jua anajua hata kiresign kwa siasa hii mtu anaweza chukua hiyo ujasiri yake ni Sifuna. Baba anapenda mtu anampinga kuliko mtu ampingi. Hiyo ni kweli. Raila Amolo Odinga ni ako na stand na anapenda mtu anampinga kuliko mtu ampingi.
Sasa Raila, hakuna mwenye aliambia Raila pigania Wakenya.
Na kwani kuna agreement uliona wapi? Yeye mwenyewe ndiye alivolunteer. Alivolunteer kama Mkenya vile. Nikuulize swali. Nikuulize swali. Kuna mtu ana volunteer na roho yake moyo. Bwana watu umejua wewe kuni understand.
Wewe sana adhi kowi nyaka e odi.
Nasema kuna mtu ana volunteer.
Akowi nyaka e odi. Kiti mtakowi nyaka.
Unaona?
Songa, ne toko wuoyo to wuo, akowe nyaka ode.
Ku volunteer ni ku volunteer ni ku volunteer ni mtu ana decide anasema aje.
Ma akawe nyaka e ode. Jajulu ma.
Kuna mtu ana volunteer anasema aje. Mimi hii kitu ulikuwa nataka 1 million na hii 1 million nitatoa peke yangu.
Kitu mtu akiochi.
Hakuna mtu atamlazimiza. Lakini ndugu yangu, kukuwa mtu amejaribu kujua historia ya government kidogo, ndugu yangu, utakuwa mtu wa kufikiria sana. Hiyo ndio the reason why mtu kama mimi huwezi kuniweka naongea na siasa na Gaucho. No, never. Never. Siwezi piga na debate. Tutaongea nini? Tutaongea nini? Ukiongea kuna vile watu wanaumia, anasema yeye ako sawa. Anaona yeye akishiba, wengine wameshiba. What is that? Alafu kwa siasa tukue na stand. Mimi hata bado naweza kumwambia watu. Hakuna hata masaa wale watu walikuwa wanakuja. Raila alikuwa na kina Matiba, walikuwa na kina Charity Ngilu, walikuwa na watu wengi. Wali volunteer juu mtu for example nikimwambia Ria saa hii nasema hivi. Saa hii
Tok mana kwa pes pith nige gota goye kawuono.
ukimwambia Ria, ukimwambia Ria, ukimwambia Ria saa hii,
Ng'ano cha Raila bwana. Ng'ano cha Raila kabisa. Ni onge ng'ama nonyiso Raila otete ne jo-Kenya.
hiyo ni
Ng'ama wibe wiye long'o. Ikowi kawuono in.
hiyo nimesema sababu gani?
Sababu wewe
Yeye mwenyewe ndiye alikuwa na volunteer. Umesikia kizungu ya kuvolunteer. Hiyo ni kweli. Kuvolunteer it means hakuna mtu anakulazimisha. Kama ni ndugu yangu, unaenda for example kama nani? Kama
piga sasa yako na usiite jina yako.
sawa.
Usiite jina yako.
Nasema hivyo Ria. For example vile tunapiga siasa na Ria.
Gik moko goyo kama.
Vile tunapiga siasa na Ria.
Ng'ama ng'ano cha Raila gango.
Hakuna mtu vile unaweza mwambia Ria akuje asupport mtu anataka.
Ng'ano cha Raila gango. Ng'ano ringo na songa mbele.
Oria akiwao hapo ata blame.
Niko na choice yangu, niko na choice.
Do you know that?
Ng'ano cha Raila boda piny tho.
Ako na right yake. Mimi sijaongea mbaya. Nimemwambia aje, hakuna mtu alimwambia hivyo.
Ina ko abo nduru nyaka ot. Uwi nyaka ot.
Hata Mandera hakuna mtu alimwambia.
Hata Nelson Mandela kuna mtu juu. Mtu kama amekulazimisha na hapo wewe fanye hivyo. After kuuawa unaenda kublame pale.
Ni onge ng'ama nong'isi Raila Odinga notetea ne jo-Kenya. En madhi tetea ne jo-Kenya.
Na alivolunteer kutetea Wakenya. Hiyo ni.